Bana, hii hapa ni EMTV, jina langu ni Erasto Mashauri. Kwenye studio zetu bwana, leo tunakukutanisha na mshikaji ambaye anatokea nchini Marekani, anaitwa Didas na ni moja kati ya vijana ambao wanamiliki online TV anamiliki online TV ambayo kaipa jina la kwake inaitwa Didas TV. Ni moja kati ya vijana ambao wanatokea Tanzania, alikuwa anaishi kambini Nyarugusu mkoani Kigoma na sasa hivi yupo nchini Marekani. So kuna story nyingi ambazo tutapiga naye atujuze ni namna gani ambavyo alipata fursa ama nafasi ya kutoka Tanzania kwenda kuishi Marekani na kufanya kazi kule. Karibu sana bro.
Yes, asante sana bro, tuko pamoja. Kama ulivyonitambulisha hapo kwa majina kamili naitwa Didas Hassan. Moja kwa moja niseme mimi naishi USA kwa state ya New York, ila ni mimi ni mtu wa asili ya DRC Congo, ila TZ nimekomalia TZ pale mkoani Kigoma. So ndo hivyo.
Hebu tunaomba utufahamishe hapo Didas kwamba Kigoma umetoka mwaka gani na kwenda Marekani?
Kwa haraka haraka sikumbuki kivile sana kwa sababu nilikuja bado mdogo kivile, ila na kama sijakosea ilikuwa 2000 na I think 2010 hivi nafikiria vitu kama hivyo.
Okay, mi ningependa kufahamu tu kuhusiana na wazo la kuanzisha Didas TV, jinsi ambavyo lilipata. Ulitoka nalo Tanzania wakati upo Kigoma, ulikuwa unatamani kuwa na online TV ya kwako, ama baada ya kufika Marekani ndo ukapata hilo wazo kwamba ngoja nianzishe online TV ya kwangu ambayo utaipa jina la kwangu la Didas TV?
Yes bro, kama nilivyosema nilikuja bado ni mdogo kivile, so tukafika hapa ikabidi niende shule nikasomea mambo ya media industry vitu vya hivyo, nikaenda college nikamaliza kila kitu. So baada ya kumaliza, baada ya kusomea ndo nikaja na wazo la kufungua online TV kama ulivyosema hapo Didas Online TV, ambayo kwa sasa hivi bado haijawa na siku nyingi, bado ni online TV ambayo iko changa, ambayo inapatikana kwa hapa USA upande wa community ya Kiafrican au ambao wanaongea Kiswahili ambao wanaishi hapa USA. So ndo hivyo, baada ya kusomea ndo nikaja na wazo, kwa sababu ni kitu ambacho nimesomea ya.
Hebu tuambie hapo katika channel, yani kwenye channel yako ya Didas unatamani ifike kwenye level gani labda kwa baadaye hapo?
Nikiangalia before sijajibu hilo swali la plani, nafikiria kila mtu waga na wish kwa chochote anachokifanya kikue na kiendelee kupiga hatua, vitu kama hivyo. So kwa kufananisha, mimi naongelea zaidi sana upande wa community yetu, hasa hasa ya wakimbizi, tuseme wakimbizi au wa African ambao wanaishi USA. Nikiangalia kwa uharaka haraka, hatujawa na online TV ama chombo chochote kile ambacho kina nguvu sana, kinawafikishia watu taarifa, zile taarifa za faster, au kuwafikishia au kukuza wale vijana ambao wana vipaji tofauti tofauti kwenye industry ambao wanaishi hapa USA. So lengo kwanza ni online TV yangu ikue kwa level upande wa community, sio eti nikilinganisha ndo nataka niwafikia, no. Kwa ikiangalia hapa Marekani kuna channel kubwa au kuna TV kubwa tu ambayo maybe kwa ndoto zangu na wish kufikia pale upande wa community yetu, lakini ni CNN. Ni hiyo ni chombo ya habari ambayo inamilikiwa na serikali ya Kimarekani ambayo inahusika kusambaza taarifa, vitu kama ni chombo kubwa ambayo inafahamika duniani. So hiyo ndo ndoto zangu ambazo nakuwa na wish kufikia hapo, ila na focus sana upande wa community yetu. Nahitaji vijana au jamii ya Kiafrican ambao wanaishi hapa USA kupata zile taarifa, na maybe kuna baadhi ya watu, kuna maybe kunaweza kuwa kawa taarifa ambayo imetokea kwenye vyombo vingine, ila uchache utakuta baadhi ya watu hawajafahamu lugha ya huku, hasa Kiingereza, vitu kama hivyo, au inaongelewa lugha zingine Kispanish, vitu kama hivyo. Hasa nahitaji kujikuza zaidi ili kuwa nawafikishia wale ambao maybe hawajafahamu hiyo lugha, ambao bado wanaongea Kiswahili, ili ikawasaidia kufahamu ulimwengu unaenda wapi, mambo gani yanatokea kwenye ulimwengu huu. So hiyo ndo lengo kubwa, na hicho ndo waga na wish nikuwe zaidi sana, iwe TV kubwa kama nilivyofananisha hiyo CNN, so vitu kama hivyo. Na lengo nyingine ambayo siwezi nikakosa kuitaja ni kusupport vipaji vya African ambao viko hapa USA navyo vionekane kwa jamii, vionekane duniani, vitu kama hivyo.
Yes, kitu kingine ambacho mimi najiuliza kwa Didas TV ni kwamba hii ni online TV ambayo ipo nchini Marekani, lakini wapo update sana, wako faster sana kuposti habari za Tanzania. So najiuliza ni kwamba kuna mtu ambaye pengine yupo Tanzania anafuatilia matukio ya wapi?
Ndio.
Ya Tanzania ama
Ya Tanzania. Mtu yupo Marekani. Kwa sababu si kituo kipo Marekani. Je, mtu yupo Marekani yuko busy kufuatilia matukio ya Tanzania ndo anapost, au mtu yuko Tanzania ndo anaposti matukio ya Marekani?
Yes, Didas, hilo pia tunataka kujua.
Yes, kuna vijana ambao nafanya nao kazi ambao wapo hapo Tanzania, siwezi tu nikawataja, ambao wanahusika kutafuta hizo contact, ambao wanahusika kutafuta hizo zile project ili tuzidondoshe kule Didas TV online, ili kazi iendelee kusikika na iendelee kufikia wale walengwa wetu ambao tunawalenga ili kupata zile taarifa ambazo zinapatikana. So na ndio maana tuna focus na Tanzania, ama plani ni kuja kufungua kabisa Didas TV iwe Tanzania na iwe hapa USA. Hizo ndo plani zangu. Kwa sababu hapa USA tuna kituo, plani ni kuja siku moja tu, mipango ikikaa fresh tutafungua tena kituo hapo Tanzania. Ila kuna vijana pia ambao nafanya nao kazi wapo hapo Tanzania. Au maybe ndio naona wanakusanya hayo matukio yote yanayotokea hapo Tanzania, wanaiongelea ya vitu kama hivyo, ndio maana vikauki kwenye page yetu ya Didas TV au kwenye mitandao yetu ya Didas TV kama online.
Hebu tukija katika upande wa michezo, wewe ni mchezo gani ambao unaupenda? Yaani kama mimi hapa, mimi napenda sana volleyball ya wanawake. Wewe kwa upande wako unapenda mchezo gani?
Napenda soka, so napenda soka sana.
Na katika upande wa timu, ni timu gani ambayo unashabikia?
Kwa Uingereza nashabikia Man City bro.
Okay, mi ningependa kufahamu vitu vingi kuhusiana na wewe kwamba kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa Man City, kwa sababu huwezi ukakipenda kitu pasipokuwa na sababu ya kukipenda. Ni kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwa timu ya Man City?
Yaani nikiongelea Man City bro, tokea bado niko chali sana pande za Afrika, ni timu ambayo kipindi kile ilikuwa bado haijakuwa ina nguvu sana. So nakumbuka kipi ambacho kilisababisha mimi kuipenda zaidi ni kipindi kile baada ya Man City kujisuka, walifanyaga usajili, sifahamu ni mwaka gani pale, bado ilikuwa timu changa, alafu wakafanya usajili, ikachukua wachezaji wengi wazuri sana kipindi kile wakina Nasri kama sikosei. So kipindi kile Man City ilifanyaga vizuri sana na ikajikuza kwa uharaka, na hicho ndio kinisababishaga ikanivutia, na mpaka sasa hivi ndio timu ambayo napendaga, na mpaka sasa hivi ni timu nzuri bro, na wachezaji vijana ambao ni hatari sana upande wa Uingereza. Ni timu ambayo inafanya vizuri sana. So,